Hadi tumempenda wenyewe, na wavimbe na wapasuke. CCM mbele kwa mbele, CCM hoye! Msiwe na wasiwasi, tuomba kura kwa wingi umpatie, kwa sababu Fuadi kama hana mpinzani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa yote hayo, naweza kusema mkutano nimeufungua rasmi.
Wataweza kweli? Wacheza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wewe.
Watu wa Ngamiani Kaskazini, tumekuja kwenu kwa heshima na taadhima. Tunahitaji kura tatu. Tunazihitaji kura za Daktari Samia Suluhu Hassan akawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia ana madhumuni, Dr. Samia ana mipango na Tanga. Tunamhitaji mbunge mwenye dhamira, mwenye maono, mwenye uthubutu. Hakunapo mwingine, ni mtoto wenu watu wa Ngamiani Kaskazini, Kassim Amari Makubeli. Tupeni mbunge wa Tanga. Tunamhitaji diwani atake kwenda kusema asikike. Tunamhitaji diwani mwenye sauti pana, si mwingine ni Fahad Rishedi. Nimewaambia tuna kazi naye, tupeni Fahad Rishedi. Inawezekana baada ya kushinda Fahad, inawezekana baada ya kushinda Fahad tukija kwenye sherehe za ushindi hapa tukazungumza lugha nyingine za kuwapongeza kwa mambo mengine. Tunaziomba kura za watu watatu. Tunazihitaji kura kwa ajili ya maendeleo ya Ngamiani Kaskazini. Tunazihitaji kura kwa ajili ya jimbo la Tanga. Nimewaambia muda ni mfupi, yapo mambo mengi ya kusema, naomba tuagane. Naomba tuagane kwa kuwaambia, wapelekeni salamu CUF, wapelekeni salamu Chaumma, wapelekeni salamu ACT, waambieni tarehe 29 ikiwaka mulika kizima papasa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Katika timu iliyokamilika, Fuadi Abdalla Rishedi atakwenda halmashauri. Lakini Fuadi akifika halmashauri, moja ya sifa za mbunge, mbunge ni diwani bwana, atakutana na Amar Baraka Makubeli, watajadili hoja za Tanga, zile hoja zilizo ndani ya uwezo wa halmashauri. Kina Fuadi watazisimamia kama mji nyenyewe mnavyouona hivi, ni kazi ya kina Fuadi, ukuti hata na mchanga barabarani. Kwa hiyo ndugu zangu, tumemleta Fuadi awe ni midfield kati ya halmashauri ya jiji la Tanga na bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Amari Kasim Makubeli. Moja ya sifa za kiongozi kuwa ni msikivu. Moja ya sifa ya kiongozi ni kuwa karibu na watu anaowawakilisha. Moja ya sifa ya kiongozi ni kumjua Mwenyezi Mungu. Sifa zote hizo ndugu yangu Fahadi, Mungu amemjalia hicho.
Mheshimiwa Fahadi toka ameingia anapambana na mafuriko pale barabara 4 kwenda chini. Toka anaingia anasema nataka taa za barabarani kwa sababu mwenzangu yule hana kiwanja cha shule, hana ofisi ya nini, yeye anahakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara katika maeneo mazuri na ambayo ya usalama zaidi. Na hilo amefanikiwa kwa miaka yake aliyokaa. CCM oye!
Mama Samia, Mama Samia, Jamani, wenzangu wameongea sana hapa, wala hakuna sababu ya kurudia. Sisi wenyewe tunaona Tanga ya leo si Tanga ile. Mimi kila siku hapa huwa naenda Dar, Tanga Dar, Tanga Dar, Dodoma. Sasa hivi barabara ukitaka kwenda Dar ni karibia masaa 7 kwa sababu Tanga imekuwa, bandari inafanya kazi, malori yamekuwa mengi, na ndio maana sasa hivi tunapambana kuomba barabara hii ipanuliwe kutoka hapa Tanga mpaka Chalinze. CCM oye! CCM oye! Na mama ajenda hii aliibeba alivyokuja kipindi kile. CCM oye! Mama Samia oye!
Lakini jambo mahususi kwa watu wa Ngamiani Kaskazini ni kifaa kilichosimama mbele yetu. Ndugu zangu, Fahadi sio mtu wa kuapia kama anafaa, sio mtu ambaye tunatakiwa tumuombee kura kwa kupiga magoti. Ni mtu ambaye wa kukumbushana, ikifika tarehe 29 ya Oktoba tukachukue tukaweke.
Na mimi namuona kabisa Fahad, yani kuna jambo baada ya udiwani naliona hivi hivi. Ina maana nyinyi hamlioni? Nyinyi hamlioni? Mchagueni tarehe 29 Oktoba akawe diwani wa kata hii, ili tuje kucheza ngoma nzuri lile jambo ambalo baada ya udiwani likitokea. Nyota njema huonekana asubuhi. Fahad ni mtu mwema, sisi tunamshuhudia katika matendo yake. Ni mara chache sana kupata diwani wa ubora wake. Bidhaa kama hizi hazipatikani kila mahali. Bidhaa kama hizi hazipatikani dunia nzima. Bidhaa kama hizi zinapatikana Ngamiani ya Kaskazini. Mpeni kura zenu zingine. Fahad ana wivu wa maendeleo kwa watu wake. Fahad anawapenda watu wake. Fahad anamchukia umaskini. Muungeni mkono akapigane juu ya maendeleo ya kina mama na vijana wa kata ya Ngamiani.
Ndugu zangu, mambo mengi yameongelewa. Ameongelewa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nini mumpe kura? Ameongelewa mbunge wetu Makubeli, kwa nini apoe kura? Na mimi mwenyewe pia, ndugu yenu, mdogo wenu, kaka yenu, nimeongelewa mingi ili kwa nini mnipe kura. 2020 nilisimama jukwaa hili hili 20 nikawaomba kura munipitishe ili tukasimamishe maendeleo ya kata yetu. Leo maendeleo mnayaona. Tuliahidi hapa mikopo 4% ya kina mama, 4% ya vijana, 2% ya walemavu ndani ya Ngamiani Kaskazini 2020 mpaka 25 tumetoa jumla ya milioni 194 na laki 5. Hapo vipi? Naombeni ridhaa zenu tena mwaka 25 mpaka 30, twende tukasimamie vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Mwanijua sibahatishi, na nikisema na maanisha. 2020 niliwaomba tena kura hapa, nipeni ridhaa twende tukaweke barabara zetu lami. Tuliweza kuweka lami mtaa Karafuna Limumba. Uongo kweli? Nimerudi tena mtoto wenu, naomba ridhaa ya mwaka 2025 mpaka 30 tukamalizie mitaa yetu iliyobaki, mitaa mitatu, barabara ya 5, barabara ya pili na barabara ya 3. Tunaweza na tunalifanya na hatushindwi. Hichi ndio Chama cha Mapinduzi. Nilisimama hapa hapa mwaka 2020 nikawaomba nipeni ridhaa tukaondoshe mafuriko mtaa huu. Leo mafuriko hamna. Lakini niwaambie kitu kimoja, nirudisheni mwaka 2025 mpaka 30. Hatuendi sasa kusafisha mifereji, tunaenda kupanua mifereji na kusimamia mimi pamoja na mbunge wangu Amar Makubeli kwa kuongeza mifereji kuanzia barabara 5 mpaka barabara ya kwanza, na hilo tunaliweza. Nilisimama mwaka 2020 nikawaomba ridhaa, mitaa yetu haina taa. Leo mwenye macho ataona, mwenye masikio atasikia. Naombeni mnirudishe tena 25 30 tukamalizie mitaa yetu, tuweke taa za kutosha za sola ndani ya kata yetu. Hapo vipi? Ndugu zangu wana Ngamiani Kaskazini, sina mingi ya kuwaeleza, mwanifahamu, mwanijua, siwezi kusema mengi. Nimefanya kwa vitendo, sijazungumza kwa mdomo, vitendo mmeviona, kwa hiyo haina haja kujieleza sana. Lakini niwaombe tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 10 tukampe Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo ndani ya Ngamiani Kaskazini. Na wale ambao wapo Ngamiani Kaskazini kwenye kata zao nyingine, asubuhi mapema mtoke mkampe Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kutosha. Sambamba na hilo, mkaniipe kiunganishi changu ambaye ni Amar Kasim Makubeli. Bila huyo siwezi kufanya kazi. Bila huyu siwezi nikampa matatizo ambayo hayawezekani kufanyika ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga yakapelekwa bungeni bila Amar Kasim Makubeli. Naomba muniletee Amar Kasim Makubeli. Hebu nione mikono ya Amar Kasim Makubeli. DJ. Na mimi ninaja kuomba kura. Hebu kama kura zangu zipo naombeni uwanjani hapa. Njoeni uwanjani hapa.